Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumapili tarehe 23 Aprili mwaka 2023 ameweza kutangaza kwamba wafanyakazi wote wa serikali kuu wataenda kukatwa 3% ya mishahara yao ili kuelekeza pesa hizo kwa miradi ama mradi wa nyumba za bei nafuu hapa nchini. Bwana Ruto aliweza kuhudhuria hafla ya kanisa upande wa Friends Church Donholm, Nairobi, ambapo aliweza kutoa tamko hilo la kuweza kupunguzwa kwa mishahara ya wafanyakazi wa serikali hapa nchini ili kuweza kuelekeza pesa hizo kwa miradi ya nyumba za bei nafuu. Nikiweza kumnukuu Bwana Ruto aliweza kusema kwamba kila Mkenya mfanyakazi wa serikali kuu atakuwa anakatwa 3% ya mshahara wake ili tuweze kujenga nyumba za bei nafuu Wakenya waweze kupata, Ruto aliweza kunena. Ruto aliweza kueleza kwamba sababu kuu ya serikali kuweza kuamua kukata hela hizo ni kuweza kupata mtaji zaidi kuweza kusaidia ujenzi wa nyumba hizo za bei nafuu ili Wakenya wanufaike. Upande mwingine, Rais William Samoei Ruto aliweza kueleza kuwa yupo na furaha riboribo kwamba aliweza kuongeza kiwango cha NSSF ambacho Wakenya walikuwa wanachangia hapa nchini kila mwezi kuja kuwasaidia mbeleni watakapokuwa wameweza kustaafu kutoka kazini. Hata hivyo, Rais William Samoei Ruto aliweza kumalizia kwa kusema kuwa kila kipindi serikali yake ya Kenya Kwanza itakapokuwa inakopa hela kutoka kwa shirika la NSSF ili kuja kusaidia ama kukuamua miradi fulani ya serikali kuu, wataweza kurudisha pesa hizo za mkopo kwa kiwango fulani cha faida ili kuja kuwasaidia wale wawekezaji ambao waliweza kuchangia pesa hizo kuelekea kwa shirika la NSSF. Hata hivyo, Wakenya wengi wameweza kureact na kuweza kutoa maoni yao makali zaidi baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutamka kwamba ataweza kukata Wakenya mishahara kuja kusaidia kujenga nyumba za bei nafuu, ambapo Brenda Susan aliweza kusema kwamba this government should pack and go home. This affordable housing thing will eventually turn into urban slums. They should get consent from those who need them. Alafu Mkenya wa mwisho anafahamika kama Ann Karin aliweza kusema kwamba can the government just create ministry of promises after promises? CS akuwe Wakoli before Je, wewe unayo maoni yepi baada ya Ruto kutangaza kwamba yupo njiani kukata wafanyakazi wa serikali kiwango fulani cha hela kusaidia kujenga nyumba za bei nafuu?